Wananchi, tawi la Matundasi Wakali wa Gold, kama jinsi unavyoona ni msafara huu ambao unaelekea pale zahanati kwa ajili ya kwenda kufanya usafi. Ni kilele cha siku ya mwananchi, mkazi wa Matundasi popote ulipo, tunakwambia kwamba ni kivumbi na jasho. Leo ni ile siku ya nondo tunondo, tunaelekea ni msafara huu ambao umeongozwa vizuri kabisa na mwenyekiti wa tawi la Wakali wa Gold Mwambe GSM. Naona msafara huu ukipokelewa vizuri kabisa na katibu wa serikali ya kitongoji cha Kisimani, mahali ambako zahanati hii ipo. Tumekutana na mheshimiwa katibu, naona anampokea mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa katibu, habari yako ya asubuhi?
Habari ya asubuhi nzuri sana.
Tuko hapa mahali hapa zahanati kama tawi la Wakali wa Gold Matundasi, wamekuja kwenye zoezi moja kwa moja la kufanya usafi na kwenda kusaidia wazee wasiojiweza. Wewe kwa upande wako unalichukulia vipi hili katibu?
Mimi kwanza nimeona ni jambo jema, alafu pia ni jambo la kuigwa na upande wa pili.
Ndio.
Nawapongeza sana sana sana, nafikiri ni jambo la muhimu sana. Kwanza ameonesha nia na ameonesha klabu ya Yanga ina ukubwa gani kupitia matawi yake yote ya Tanzania bara na visiwani. Nawapongeza sana na msiishie hapa, ili zoezi liendelee. So hapa tu, hata mvuke mipaka ya kata ya Matundasi na kwenda na kata zingine. Nawapongeza sana, ni jambo jema.
Asante sana wananchi. Daima mbele. Wakali wa Gold oyo. Tuko hapa kwa ajili ya kazi kama jinsi ambavyo unaona mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mambo mengine mbalimbali. Hapa tunamsubiri daktari wa zahanati ya Matundasi.
Yanga oye! Oye! Ndugu dokta, sisi tumekuja. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Wakali wa Gold Matundasi. Leo ni kilele chetu cha siku ya wananchi, tunahitimisha leo. Kutokana na jopo langu lote na kamati zangu zote la tawi, tukaona leo tuje kutoa kitu kidogo hapa zahanati, vile vile kuja kuweza kufanya usafi katika zahanati yetu ya Matundasi. Najua huu ni mwanzo, tutazidi kuendelea matamasha yanayokuja zaidi na zaidi. Kwa hiyo leo tulichokuja na kidogo, tunaomba utupokee kama sisi Wakali wa Gold tawi la Matundasi. Tunaomba utupokee kwa hilo. Asante. Hii
Haya.
Sabuni zote hizi.
Haya,
Weka hapo tena kabisa hapo.
Dokta anatoa chini hapo.
Wagonjwa tuliowakuta hapa tutaenda kuwagawia sabuni na pia wenyewe waweze kupata mahitaji yao nyumbani. Kwa hiyo zoezi la saizi dokta, hapa tunaomba uturuhusu tuweze twende tukagawie wagonjwa tuliowakuta hapa sabuni zetu, ili tuendelee na usafi wa mazingira haya. Karibu.
Wananchi oye!
Oye.
Wakubwa shikamoni. Mimi kwa kweli kwa niaba ya watumishi wote wa zahanati ya Matundasi tumeona moyo wenu wa upendo kweli ni wa wananchi. Hili tangu nije hapa haijawahi kutokea, lakini nitaikumbuka siku hii ya leo kwamba hata nikitoka mahali hapa kwenda sehemu nyingine tajua watu wa Matundasi, wananchi wa Yanga ni alama mojawapo hii. Toka Jumatatu hapa hivi tutaanza kutumia, hata na yeye akifika wanasema kuna watu wa moyo wa dhati waliofika zahanati. Tunashukuru sana kwa niaba ya watumishi wote, salamu zitawafikia. Tunashukuru sana sana, Mungu awabariki sana.
Asante, tuliowakuta ndio hao, tunashukuru sana. Asante sana, hao ndio wananchi. Sasa saizi tunaendelea na zoezi la usafi. Wananchi oye! Zahanati yetu safi. Tunaona na ujenzi unaendelea pale jamani, mmeona eh? Tuendelee kuhamasishana katika shughuli za maendeleo ndani ya kata ya Matundasi. Asanteni. Yes, ni zoezi hilo wanaendelea la usafi kama jinsi ambavyo unaona wana Yanga wako vizuri kabisa ndani ya kata ya Matundasi. Ndomba Lesta Ndomba, namuona Mwazina, habari yako? Namuona mzee wa matunda baba la baba.
Kama kawaida.
Namuona meneja, namuona Solodi Ngengele White, namuona mama matunda hapo, hatari. Haya, namuona Madenge Jambazi. Naona wananchi hao.
Naona mwananchi huyo Mwakamisa. Lakini pia nimekuja katika historia ya jiwe hili, ili jiwe kama jinsi unavyoona mpaka na mimi nipo hapo Mwapololo hapo, umeona tulioshiriki kuchimba shimo la kondo la uzazi wa kina mama, tulichimba ilikuwaga tabu sana. Tulifanya hili bwana tukiwa umoja wa wasanii kipindi hicho bwana, na kumbukumbu yetu bado ipo bwana, ukiangalia majina hapo wacha we. Sasa baada ya kutoka zahanati, moja kwa moja jukumu hili linaelekea pale katika tawi kwenda kufanya usafi. Huo ndio usafi na hii ndio siku ya wananchi, daima mbele nyuma mwiko. Na hivi sasa usafi unakuja kuhamia hapa kwenye tawi kutoka siku ya uzinduzi. Leo pia wananchi wanafika hapa kwa ajili ya kufanya usafi katika tawi lao la wananchi. Naona mlilimisi jamani, tawi lenu mnalibusu hilo. Mwa. I love you Yanga.
Ni lazima nijitambulishe. Mimi naitwa Mbwiga Buzi au Alphonse Paulo Gervas Maganga. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Matunda la Yanga au Wakali wa Gold. Tumeanza mchakato wa ngazi mwezi wa 4, tumekimbilia mpaka kufika leo. Tukakaa na jopo letu lote la viongozi la tawi, tukaona tuwakaribishe wazazi wetu nyie wenye mahitaji. Japo ni kitu kidogo tulichochangishana, tukaona tusisherehekee peke yetu siku ya leo, tunatimiza wiki ya wananchi.
Niko huku lakini kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho tunashirikiana kule Dar es Salaam. Niwapongeze kwa kweli, ni wachanga lakini mmetuzidi hasa tulioanza. Kwa kitu mlicho
Tujipigie makofi kidogo.
kwa kile mnachokitoa kwa hawa wazee, sisi hatujafika bado huko. Tunaendelea kufanya, lakini wazee huko wana uitikio. Yaani ni baraka tosha sana, hata kama ulikuwa unafanya biashara, unafanya kazi, tusipowakumbuka hawa wazazi hatutafanya kitu chochote. Hawa ni wazee ambao wametuweka duniani. Akuzae asikuzae ni mzazi.
Nisiwe na mengi ya kuzungumza, zana nijawe shukrani kabisa. Nafikiri natamani niseme nyuma ya balozi mkuu kulingana na muda tulioenda, tumefika saa 2, wengine saa 3, wana njaa wazazi wetu. Lakini mimi niwashukuru mno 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 kwa kuitikia wito huu. Sisi vijana wenu, sisi wanachama wa Yanga, sisi African Matundasi, tunayo sababu ya kuwapongeza sana, kwa sababu baraka hizi nyingi zinatoka kwenu. Tunaomba kikubwa zaidi ambacho tumeitana hapa ni kuomba baraka kwenu, hatuna kikubwa kingine. Tunapopata kile kichache ambacho kamati hii imetoa inayoongozwa na mwenyekiti wao Mwambe 102, mtoto wetu shupavu mahiri, ni mtoto wetu tumemzaa wenyewe, tunajivunia. Hakuna mzazi ambaye hapendi mtoto wake anapofanya vizuri jamani, si ndio? Kwa sisi wazazi
Ni zoezi la utoaji wa vitu ndio linaendelea hivi sasa kupitia mwenyekiti pamoja na wajumbe na viongozi wote, na vitu ndio hivyo ambavyo anapata mtu mmoja. Ni vitu takriban ya vitu 8 ambavyo vinapatikana kwa mtu mmoja.
Mmoja atakayekuwa nje awe makini sana kuhakikisha kila mama anaondoka na kitu chake. Sawa? Maria Mateo eh? Hapo ni nani? Suzana Simba. Cha usiku John ajiandae. Cha usiku John tayari.
Awe mwana Msukuma. Ubarikiwe.
Tunamwomba
Yes, ni zoezi moja kwa moja linaloendelea hapa la utoaji wa vitu kama hivi hivi ni vitu ambavyo vinaenda kwa mtu mmoja, na ni zoezi zima kabisa hilo la Wakali wa Gold Yanga Matundasi. Mzee huyu akiambatana na vitu vyake hivi hivyo. Ni zoezi ambalo linaendelea ndani ya viwanja vya Achimwene, zoezi la utoaji wa vitu kwa wazee wetu.
Boniface Rashidi eh? Stida Jumapili.
Nyosha vitu hivyo. Ni mtu mmoja na hivyo vitu, hiyo ndio mgao ambao unafanyika mazingira haya. Ni Yanga Day, ni siku ya wananchi. Kilele hiki sisi kwa upande wetu tunakimaliza vizuri kabisa kwa utoaji wa vitu hivyo kwa wazee wetu, kwa wazazi wetu, ikiwa kama Yanga Wakali wa Gold kata ya Matundasi, kupitia uongozi mzima wa Yanga tawi la Matundasi, kupitia mwenyekiti wetu pia Mwambe GSM.
Tunaomba tupate majina yenu kwanza.
Haya, bye bye wakina mama. Hivyo ni mizigo hiyo, wamama wanakusanya mizigo. Amina, amina, ni mizigo hiyo mama, wakina mama wanabeba, ni kipeto kweli kweli. Hiyo ndo Yanga bwana. Hao ndo Wakali wa Gold kata ya Matundasi. Hatari sana. Watazamaji wetu kupitia chaneli yetu pendwa kabisa, ni zoezi ambalo linaendelea hili katika viwanja hivi vya Achimwene. Hiyo ni Yanga, hao ni Yanga Wakali wa Gold. Vitu bado ni vingi, watu wameisha. Salala, hatari tupu.